Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Na nyuma yangu kuna watu wazito huku, ndio maana nimekimbilia mbele mbele, nisije nikakosa cha kusema. Mimi niseme hamna kitu kitamu katika maisha kama uongozi, hususani wa klabu kubwa kama Simba. Hichi ndo kisa changu kichache tu, tena nitatumia dakika chache niwapishe wenye uwezo zaidi yangu. Katika uongozi kuna jambo moja wanaita, semeje Kiswahili rahisi, uongozi unakuwa na mamlaka eh? Ili jambo linatisha sana. Ngoja nisimtaje mtu jina, nitoe mfano. Sifa ya utajiri wa kati na kati ambao kuna baadhi ya viongozi wa Simba wanao, ulishindwa kuwapa maarufu kwa kipindi chote mpaka walipokuja Simba. Magoli anasema wako watu Simba ikifungwa wanafurahi. Maksudi ya kuja hapa, Mwenyezi Mungu anasema mnapoona kuna jambo lolote, kila mkipiga hesabu mnaona haliji, basi nishtakieni hilo jambo, mimi ni hukumu. Sasa mimi mmoja wapo niseme, mimi kiasili nyumbani kwetu ni Tanga. Jambo hili kilichonileta kimsingi ni dua. Mungu anaombwa kwa njia nyingi sana, mila na desturi, anaombwa kwa misingi ya dini na vitu vingine. Sasa mimi nitoe ushauri kwa mtu anayefanya, Mwenyezi Mungu anaweza kumnusuru kwa sasa, na kwa sababu ni mwenzetu na ni mmoja wetu, kabla haijafanywa dua, yeye amwambie Mungu, mimi nimekaa pembeni, atupishe tuendelee na mijadala mengine, kwa sababu nia sio nzuri. Mungu katuelekeza. Kwa mfano mimi nishanunua brother Shabani mbuzi, na Mungu kasema awe hana aibu, yaani mbuzi asiwe ameng'atwa sikio, mbuzi asiwe ana alama wala kitu chengine chochote. Nadhani kinachokwenda kutokea ni kikubwa. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, aliyenipita ametoa ushauri mzuri sana. Sisi tunapata changamoto, sisi ndio influencers wa Simba, tuko wengi sana, ukianza kutaja majina tutakuwa hatumalizi. Sisi ndo tunajaribu kuambia watu nje kwamba jamani, hapa tulipokwenda tumefikishwa. Nani ametufikisha hatumfahamu. Njia rahisi ya kumfahamu waliotufikisha ni utulivu, sio kelele. Viumbe dhaifu wote duniani hutegemea kelele katika kujisalimisha. Tatumia mfano, ukenda ukaona manyumbu wamekaa sehemu, ukiwatisha cha kwanza wanapiga kelele, anaowawinda manyumbu anapiga kelele akishiba. Na kusudia simba, na kusudia chui, huwa hafoki hata kidogo mpaka akihakikisha nimeshiba, kwa sababu kelele inamstua mtu mwingine. Kwa bahati mbaya simba tungeweza kumjua mnafiki haraka sana kama tusingekuwa tunapiga kelele, kwa sababu tunaelekea kwenye dua, tufanye utulivu. Nadhani kama sikosei, juzi tulikuwa na kikao viongozi wamekaa, wamekwenda, wamekubaliana. Sasa tujue sisi tunayezungumza, viongozi waliokaa wanaye huyu wanaoitwa mnafiki, wanaye huyu anayetoa taarifa, na si kusema wanamjua moja kwa moja, na wao wanaingia kwenye shutuma. Mimi nikiri kusema hawamjui. Kiswahili ni kizuri sana eh? Ukisema viongozi wetu wanamjua nani anafitini na kuwa naye na nyinyi tatizo. Mimi nasema hawamjui, ndio maana nao wanaendelea kupata shida. Bahati mbaya au nzuri, wanaojulikana na mtakaokuja kuwasema ni nyinyi. Mimi uwezo huo sina. Mimi nijivue mapema. Mimi nimekuja kuahidi kwamba mkoa ninaotoka ndo tumejaliwa, na niseme ndo mkoa wa kwanza kwenda peponi ni mkoa wa Tanga, na sisi tutafanya dua. Mimi yangu ni machache tu, nipishe walionizidi nyuma. Asanteni jamani.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.